Sasa hivi tumekusahau mama, tutakumbukana baadaye tukifika huko Saranda huko. Haleluya! Haya maneno aliyaongea Suleiman, niarudie tena, ila leo Bwana Mungu wangu anambinafsisha Mungu. Unajua tuna watu wana Mungu wa ushirika kwa sababu hawajaona akifanya jambo kwao. Kuna watu wanafundishwa kumpenda Mungu na wakati mwingine mpaka walazimishe kumpenda Mungu, lakini wale tuliokwenda nao Ifakara, kuna mahali niliwapeleka kwenye nyumba ya mzee Isa, mahali nilipokaaga. Tulipofika mzee Isa alishafariki. Tulipofika pale nikamwona mama, na uzuri nilimkuta anachambua mboga. Nikamwambia, mama, unanikumbuka? Akaniambia hata sikukumbuke. Nikamwambia hunikumbuke kabisa mama? Akaniangalia. Nikamwambia unakumbuka kuna kakijana kamoja mwaka 99 kalipanga chumba hiki, alikuwa kwa jirani kabisa. Unajua safari za kinabii zimekaa kinabii. Alikuwa jirani kabisa na hicho chumba amekaa. Akaniambia sasa nakukumbuka. Nikawaambia wale tulikuwa nao, wale ambao mmeingia kwenye mtandao mmeona na mmemuona huyo mama, pigeni makofi kwa Bwana. Mmemuona huyo mama? Maana wakati mwingine nikishuhudiaga shuhuda hapa, mimi shuhuda yoyote ninayoiongea ya maisha yangu, na Mungu amehifadhika hayo maeneo na alama zake mpaka leo.
Amina.
Yaani ushuhuda wowote wa maisha yangu nitakupeleka mahali, hata kama kuna mti, huo mti hakuna mtu atakuja kuukata. Nitakwambia mti wenyewe huu hapa. Kwa sababu mimi natembea kinabii. Kwa alama zote zimewekwa. Zahanati niliyozaliwa tayari mshirika mwenzenu Rich amefika, ameshuhudia na akaonyesha kwamba ni hapa alipozaliwa mchungaji. Hawajaibomoa mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa nabii wa Bwana. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ndio maana Mungu wana wa Israeli walipovuka mto Yordani aliwaambia, chukueni mawe hayo, mawe mwende nayo, mwingie nayo Kanaani, kwa sababu mawe huwa hayaliwi na kutu, mawe huwa hayaozi. Watoto wenu watakapowauliza maana yake nini haya mawe, mtawaambia kwa sababu maji ya mto Yordani yalitindika yakasimama, kwa sababu kuna miguu ya mashujaa ya kanyaga. Alafu mkono wa Mungu kayambia ganda, kuna watu waliomaanisha kwenda Kanaani, hawakuwaza kufa jangwani, wamewaza kwenda kumiliki. Hawakuwaza kufa jangwani, wamewaza kwenda kumiliki. Piga saruti. Kwa chukueni mawe ili yawe ushuhuda. Watoto wenu wakiwauliza, muambie ya kwamba kuna wakati maji yalipiga saruti. Nataka kuongea na mashujaa wa imani hapa, kizazi cha watu wanaoamini ya kwamba kila kitu ambacho kinakukabili, kinachokutisha, endelea kutembea, kitapigishwa sauti na aliyekuita. Kila kitu ambacho ni kizuizi kwenye maisha yako, endelea kutembea. Kuna wakati kitapiga sauti. Kuna wakati kitasarenda. Kuna wakati kitasema naam, wewe umeitwa na Bwana. Unajua hata mazingira. Nimesema ile nyumba pale Ifakara nitainunua. Hata kama wataiuza bilioni 1, kuna wakati nitainunua. Na nikiongeaga maneno haya yanaishi. Nitainunua ile nyumba. Ile nyumba nitainunua.
Ili ibaki kuwa alama. Nitaenda tena kwenye zahanati niliyozaliwa nikawaambia serikali ya kijiji, msije mkaivunja hii zahanati. Hata kama mtajenga, niko tayari kununua hili eneo na hili jengo ibaki hapa. Nitakuwa nakuja na washirika wangu kila wakati, nawaambia nilizaliwa hapa. Nilizaliwa hapa. Mwaka huu naenda tena.
Amina.
Nitaenda mwisho wa mwaka.
Amen.
Nitapita tena pale nikawaambia watu wa serikali ya kijiji, naombeni msije kuvunja hili jengo.
Amen.
Yaani hata kama serikali watakuwa wanataka kulivunja, waambieni yuko mtu anataka kufidia gharama za hili jengo, libaki hivi liwe ukumbusho, maana kuna mtu alizaliwa hapa. Kwa sababu kuna wakati nitawachukua washirika wangu wa Uingereza, washirika wangu wa Ujerumani, washirika wangu wa Ufaransa, nitawapeleka pale. Nitawapeleka pale kuambia nilizaliwa hapa. Ni muhimu sana kuweka kumbukumbu ya mahali ulipotokea.
Amen.
Na sikuona shida kumpeleka Richa akapaone.
Amen.
Kwa sababu ndipo nilipotokea.
Amen.
Na akamwona na anko wangu. Alipoamka asubuhi akajipiga kaniki yake vizuri akajifunika. Mzee wa shuhuda za waganga. Ila sasa hivi kashaanza kujua Yesu ni Bwana. Sasa haya maneno aliyaongea Suleiman mwana wa Daudi
Amen.
kwa mara ya kwanza, na alikuwa anamweleza mfalme wa nchi nyingine, mfalme wa Tiro, anamwambia ila leo Bwana Mungu wangu, hasemi tena Mungu wa baba yangu. Kwa nini? Amethibitisha Mungu wa baba yake amejithibitisha kwake ya kwamba nilikuwa Mungu wa baba yako. Baba yako amemaliza mwendo na kuthibitishia kwamba nitakuwa pamoja na wewe, na ishara kwamba niko pamoja na wewe, maadui waliomsumbua baba yako wewe hautawaona tena. Maadui waliomsumbua baba yako mpaka leo wanazeeka, wamemshindaga, wewe utawashinda na hautawaona tena. Naziona mina kama hazieleweki hivi. Nasema hivi, kama baba yako anazeeka akiwa bado yuko kwenye hali anapambana kwenye hali ya umasikini, wewe hao maadui unawamalizia, utakuwa tajiri.